Mtazamaji, ndani ya Vimbwanga hii leo, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli aingia rasmi katika kwaya Tutam. Si hayo tu, Papa wa Roma Moses Wetangula atofautiana vikali na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuhusu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujihusisha na siasa. Na je, ni kwa nini balozi wa Umoja wa Mataifa kuhusu makazi Susan Nakhumicha anajiita ng'ombe? Ni ndani ya Vimbwanga na Paul Nabiswa.
Tuanze na faida ya wafanyikazi wa Kenya na ikawateka Rais William Ruto, Papa Franco Atwoli na washirika. Na kisha wenye COTU wakamtaja mkubwa wao kuwa na sifa tofauti.
Ako na mtoto ya mwaka moja. Katikati yetu yeye ni ako na mama mdogo kuliko sisi.
Naye mwenyewe Atwoli akiulizwa yuasemaje?
Watu wafupi ni hatari sana. Anaenda mpaka anasema vile nilivyo, mpaka anafanya watu wote dunia mzima wanajua ya kwamba na ni kweli mimi, na ndio kwa sababu mkanirudisha kwa tamu nyingine ile mtoto wangu asikose maziwa.
Mzee, ukibadilisha mitabendi tunajua lako jambo.
Manyego tutam! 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 Tutam!
Na Rais Ruto alipokuwa akisifiwa na kutafutiwa kura Ingo, Riggy G alikuwa umasaini na ya kwake.
But I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year.
Ala, wewe Riggy G unakuja sana.
Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana.
Haya, tuingie Narok na densi ya Fred Ole Matiang'i. Na huko Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipitisha ujumbe kwa simu. Hili limemkasirisha Papa wa Roma na George Komando Natembeya akamtetea Uhuru.
Wewe ni rais, carry the dignity and the respect of a retired president. You are now an elder statesman. If the country is in trouble, we call upon you to call the country to order.
Wakati watu wanapigania uhuru, huyu Wetangula huyu alikuwa wakili wa Moi. Ndio alikuwa anaambia watu kwamba ni makosa kuongea. Sasa ameleta hiyo kasumba ya 1992 anaileta 2026.
Hii lazima tukwambie kwa sababu baba yako alikuwa rais wetu. Yeye alikufia ofisi, kwa hivyo hakustaafu.
Mbona hawa watu wanakuwa na wasiwasi wakati Uhuru anaongea? Na hata Ruto anaenda kuretire akikuwa mchanga sana. Labda hata kuwa amefika miaka 60, tutamkataza kuongea. Tutaambia Ruto maana mwaka kesho ataanguka kura 2032. 2032 akitaka awamu yake ya pili ataongea siasa ama ataongea siasa?
Usiwe hivyo George.
Katiba inakubali akuwe na 2 terms, ndio? Hii yake hii ya uninterrupted, itakuwa interrupted kidogo. Haiwezi jaa, hakuna formula kujaza hiyo.
Kisha wanasiasa ni kama wanahabari zaidi kuhusu wanyama.
Sasa hao mandume wanapigana hapa Trans Nzoia. Nimeambiwa na mzee kwa Kikalenjin ni ng'ombe ya kike ndiye itaokoa watu. Na hiyo ng'ombe si mumeijua? Inaitwa nani? Nakhumicha. Kwa hivyo mko tayari?
Kumbe hata huwezi kumfunza mbwa mzee, huwezi kumfunza hata ujuzi. Imagine mtu tu mzima national leader unaamka na kuambia watu kwamba mbona Uhuru anaongea?
Ndio malimwengu ya Vimbwanga wiki hii, ila tumalize na densi ya wafanyikazi katika shule ya upili ya Chavakali. Paul Nabiswa, NTV.